يقول الأستاذ سيف الرحمن الدهلوي رحمه الله katika kitabu chake Nadhratun Abiratun I'tibariya حول الجماعة التبليغية، قال: الأصل الرابع، msingi wa nne katika misingi ya Jama'atu tabligh. Qala wa fi ikrami almuslim yaqulun, msingi wa nne wa Jama'atu tabligh ni ikramul muslim, kumkirimu muislamu. Anasema hadha alustadh rahimahullah, wa fi ikrami almuslim yaqulun, katika kumkirimu muislamu wanasema Jama'atu tabligh, kullu man yuqirru bila ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah yajibu minna al-ikramu lahu wa in ra'ayna fihi al-kaba'ir wa akbar al-kaba'ir. Wanasema Jama'atu tabligh, katika kumkirimu muislamu ni lazima kila anayekiri la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, anayekiri shahada hizi mbili, yajibu minna al-ikramu lahu, lazima tumkirimu. Kila muislamu anayekiri shahada mbili, yajibu minna al-ikramu lahu, lazima tumkirimu, walau raaina fihi al-kabair wa akbar al-kabair, hata tukiona kwake madhambi makubwa na kubwa ya madhambi makubwa ushirikina, pia ni wajibu wetu tumkirimu. Anasema Saifur Rahmani Dahlawi, wayubalighuna fi hadha alqawl, wanazidisha katika kauli hii, wayatamadawna fi dhalik, wanaendelea katika kauli hiyo kwamba wao wanamkirimu kila muislamu hata akifanya madhambi makubwa. Qal wayaqulun inna la nakrahu al-asiya lakinnana nakrahu al-ma'siyah. Wanasema Jama'atu tabligh, sisi hatumchukii mwenye kufanya maasiya, lakini tunachukia maasiya. Wanasema hivyo, inna la nakrahu al-asiya, sisi hatumchukii mwenye kufanya maasiya yoyote, hata mshirikina hatumchukii, walakinana nakrahu al-ma'siya, lakini tunachukia maasiya. Msingi huu wao na kauli zao hizi moja kwa moja zinahimiza watu wafanye maasiya. Moja kwa moja kauli hizi zinashajiisha usaa, zinawashajiisha na kuwatia nguvu wenye maasiya, hata washirikina, kwamba Waislamu wanatakiwa wawapende washirikina. Hakuna alwala walbara, hakuna kwao. Ni kwamba asi vyovyote, maasi yoyote anayofanya anatakiwa apendwe, kwa sababu wao wanachukia maasi, hawawachukii wale wanaofanya maasi. Huu ni msingi wa Jama'atu tabligh, wanamkirimu huyo. Ndugu zangu Waislamu, la yakhfa ala aljami', haijifichi kwa watu wote kwamba Banu Israil walilaaniwa kwa sababu hii, kwa sababu hii ya kutokatazana munkar. Walilaaniwa. Mtu anayefanya munkar wanakaa naye, wanacheka naye, wanakula naye, hawamkatazi munkar. Hivi ndiyo sababu ya kulaaniwa Banu Israil. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Allah anasema walilaaniwa Bani Israil kupitia ulimi wa Daud na Isa ibn Maryam, kwa sababu walikuwa wakifanya maasi wakapetuka mpaka katika maasi. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, walikuwa hawakatazani munkar wanaofanya.
Labisa ma kanu yaf'alun, ni uovu waliokuwa wakiyafanya hao Banu Israili, kutokatazana munkar. Na hii ndiyo misingi ya Jama'atu tabligh, kwamba hawakatazi munkar, wanaamrisha mema peke yake, hawakatazi munkar. Hata wakimuona mtu anafanya maasi ya gani hawasubutu kumkataza. Hii tumeelezea katika hutuba zilizopita kwamba ni katika misingi yao na ni katika manhaji yao potofu ya kutokataza munkar. Ndugu zangu Waislamu, jambo hili la ikramul muslim, kama mambo mengine misingi yao mingine iliyopita, ni maneno bila vitendo. Wanasema maulama, hadha qaulul haq, kalimatul haq urida biha albatil. Kila msingi wao waliouweka ni kalimatul haq urida biha albatil. Hawana utekelezaji wa misingi yao yote hiyo, tangu tuliuelezea msingi wa kwanza mpaka tutakapomalizia msingi wa mwisho wa jihad. Hawana utekelezaji. Kila moja katika msingi wao ni kalimatul haqi urida biha albatil, maneno ya haki lakini yanakusudiwa batil. Sheikh Taqiyuddin al-Hilali rahimahullah alifariki mwaka 1989, karibuni tu miladi. Sheikh Muhammad Taqiyuddin al-Hilali ana risala yake As-Sirajul Munir, akaandika katika Al-Qa'idatu Rabi'a wa hiya ikramul muslim. Msingi wa nne katika misingi ya Jama'atu tabligh, ikramul muslim, ni kumkirimu Muislamu. Qala sahiha, msingi huu ni sahihi, walakinnahum la yutabiqunaha, lakini msingi huu hawautekelezi. Walakinnahum la yutabiqunaha, hawautekelezi msingi huu. Wa innama yutabiqunaha, wanautabikisha na kuutekeleza msingi huu mimman yattabi'u bid'atahum wa hiya siyaha, wale wanaofuata bid'a yao, siyaha, bid'a yao ya matembezi na utalii wa kila nchi, ndio wanamkirimu. Lakini yoyote ambaye yatanazzahu anha, anajiepusha na bid'a hiyo, hawawezi wakamkirimu. Yule anayefuata bid'a zao ndio wanaweza kumkirimu, lakini asiyefuata bid'a zao hawamkirimu. Na ndiyo maana msingi wao huu kwa mtu mwenye kushikamana na sunna ni marufuku kumkirimu, bali wanamchukia. Jamaatu tabligh almutamassiku bisunna, wao wanamchukia tena chuki kubwa mtu mwenye kushikamana na sunna. Aina alislam, uko wapi Uislamu? Mtu anashikamana na sunna ndio wa kukirimiwa, ndio wa kupendwa, nyinyi mnamchukia. As-sunnatu hiya alislam walislamu huwa sunna wala yaqumu ahaduhuma illa bil akhar, kama qala al-Imam al-Barbahari rahimahullah. Msingi wa Jamaatu tabligh ikramul muslim, hawana utekelezaji wa msingi huu wala msingi wowote katika tulioelezea. Walidhalik yantabiqu alaihim qawluhu ta'ala ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Enyi mlioamini, kwa nini mnasema mambo msiyoyafanya? Lima taquluna ma la taf'alun, kwa nini mnasema mambo msiyoyafanya? Kabura maqtan 'inda Allah, ghadhabu za Allah zinakuwa kubwa nyinyi kusema msiyoyafanya. Mkisema tekelezeni, misingi ni ya haki, lakini hawana utekelezaji. Wallahu almusta'an. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala almab'uthi rahmatan lil alamin, نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الصنم الخامس، sanamu la tano katika masanamu ya jamaati tabligh. Sanamu la tano, ash-shaytan. Sanamu la tano ni shetani. Wanasema wa hadha akbarul mawani'i anil khair wa akbarul mawani' anil khuruji ma'a jamaati tabligh. Sanamu la tano hili shetani ndiyo kizuizi kikubwa cha khair Sanamu hili ndiyo kizuizi kikubwa cha kheri na ndiyo kizuizi kikubwa kinachowazuia watu kwenda na Jamaatu tabligh katika safari zao za kibidaa. Ndugu zangu Waislamu, wanasema Waislamu wana kiu. Waislamu wana kiu kikubwa. Kiu hiki hakitaondoka isipokuwa pamoja na kutoka nao katika siaha yao na utalii wao. Wanasema hivyo kwamba Waislamu wako katika kiu, wanataka wapewe dawa hiyo ya kibidaa. Kwa hiyo wanasema hakuna kiu hicho hakitaondoka isipokuwa watu watoke na Jamaatu tabligh katika siaha hiyo yao ya kibidaa. Na wanasema masanamu yote hayo matano tuliyoyataja, wanasema yanavunjwa, masanamu hayo yanavunjwa na kutoka kwao. Watu wakitoka na Jamaatu tabligh wanavunja masanamu yote hayo matano. Kadhib, kadhib la shak. Ndugu zangu Waislamu, Al-Ustadh Saifur Rahman Ad-Dahlawi rahimahullah anasema lau hawa Jamaatu tabligh wangefasiri kalimati tauhid kama ilivyo sawa, wangesema kwamba kila kinachoabudiwa min dunillah hicho ni sanamu, lazima kivunjwe. Wangesema kila anayeabudiwa badali ya Allah na yuko radhi, huyo ni taghut, lazima kumpiga vita. Ingekuwa itikadi yao ni hii, wangekuwa sawa. Lakini wanafasiri kinyume kalimatu tauhid. Wanafasiri kwamba kalimatu tauhid maana yake ni atauhidur rububiyya, kwamba hakuna anayeumba isipokuwa Allah, hakuna anayehuisha isipokuwa Allah, hakuna anayefisha isipokuwa Allah, hakuna mwenye kufanya mambo yote isipokuwa Allah. Sivyo, ni kinyume na maana sahihi ya Ahli-Sunna wal Jamaa walivyofasiri kalimatu tauhid la ilaha illa Allah. Wanasema maulama wao, wanasema kwamba tauhidur rububia ndiyo kila kitu. Sisi tunatakiwa tuamini tauhidur rububia peke yake bila kuamini tauhidul uluhia. Wanasema hivyo kwamba tauhidur rububia ndiyo kila kitu, kwamba kuamini kwamba Allah ndiye muumbaji wa kila kitu, ndiye mwenye kuhuisha, ndiye mwenye kufisha, hiyo ndiyo kila kitu wanasema. Halafu wanasema hii taksimu tauhid, kugawanya tauhid kwamba kuna tauhidur rububia wa tauhidul uluhiyya wa tauhidul asma'i wasifat. Wasema hii ni istilahi yenu nyinyi mawahabi, sio istilahi yao wala sio istilahi ya Qur'ani na Sunna. Wanasema hivyo Jamaatu tabligh. Sasa wako sawa kwa sawa na washirikina wa zamani, moja kwa moja ni sawa kwa sawa. Washirikina wa zamani walikuwa wakipinga tauhidul uluhiyya, wakikubali tauhidur rububiyya. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaqulunna Allah. Washirikina wa zamani wanakiri tauhidur rububiyya, hakuna anayepinga mwanadamu yoyote, hakuna anayepinga tauhidur rububiyya, lakini tauhidul uluhiyya ndiyo muhimu. Mitume wameletwa kwa ajili ya kulingania tauhidul uluhiyya, kwamba Allah pekee ndiye mstahiki wa kuabudiwa, la sharika la. Mitume wameteremshwa kwa ajili ya dawa hii, vitabu vya Allah ameviteremsha kwa ajili ya dawa hii, tauhidul uluhiyya. Wao wanasema hapana, sisi tunatakiwa tauhidur rububiyya peke yake. Yakulu Sheikh Hamud At-Tuwaijiri rahimahullah, amefariki mwaka 1962, karibuni tu. Sheikh Hamud At-Tuwaijiri anasema katika risala yake Al-Qawl al-Baligh fi at-Tahdhir min Jama'ati at-Tabligh, anasema wa bihadha yu'lamu anna ash-shaytan anna as-sanama ash-shaytaniyya qad istahwadha ala at-tablighiyin wa tahakkama fihim ghayat at-tahakkum, rahimahullahu ta'ala. Anasema wa bihadha yu'lam, kwa hii inajulikana kwamba sanamu hili la kishetani limewatawala wenyewe tablighiyin. Qad istahwadha ala tablighiyin Watahakama fihim ghayat at-tahakkum, likahukumu kwao mwisho wa kuhukumu. Tayari wametendwa na shetani sanamu hilo wanalodai kwamba ni sanamu linazozuia watu kheri. Thumma qala rahimahullah, ulaika hizbu shaitan ala inna hizba shaitani humul khasirun. Hawa ni kikundi cha shetani, fahamuni kwamba kikundi cha shetani ndio wenye kukhasirika. Ulaika hizbu shaitan ala inna hizba shaitani humul khasirun. Ndugu zangu Waislamu, watu wanaambiwa warudi katika manhaj sahihi, warudi katika aqida sahiha ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na manhaji yake, vinginevyo watu watapotea vyovyote walivyo. Hata wakidai kwamba katika haki wanapotea kwa sababu ya kuacha aqida na manhaj aliyotuletea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walidhalika yantabiqu alayhim wa idha qila lahum la tufsidu fil ard qalu innama nahnu muslihun ala innahum humul mufsidun walakin la yash'urun. Wakiambiwa msifanye ufisadi katika nchi, wanasema hapana, sisi tunafanya islah. Lakini fahamuni hawa wanafanya ufisadi, lakini wao wenyewe hawajijui, hawajitambui. Wa idha qila lahum la tufsidu fil ard qalu innama nahnu muslihun ala innahum humul mufsidun walakin la yash'urun. Intabihu ayuha almuslimuna, intabihu, zindukeni, msifuate Jama'atu tabligh. Ni hatari kwa Muislamu kuharibu akida yake, ni hatari kwa Muislamu kuharibu manhaji yake, manhaji na akida alizotuletea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nasalu al-Maula subhanahu wa ta'ala بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فاتبعون أحسنه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى.